Assalamu alaikum ndugu zangu, my friend unayenifuatilia, natumaini kuwa uko salama. Dokta wako leo nitakuelezea namna nzuri ya kutoa nuksi, mikosi, mabalaa katika mwili wako pasina kwenda makaburini. Manake watu wamezoea mtu ana mganga wake na anamwamini kweli kweli, yani kila kitaka kutoa nuksi mpaka aende makaburini. Ndugu yangu, kule makaburini unaweza ukaenda, badala kuondoa nuksi ukazoa tena nuksi ya kule makaburini, vimvuli vya makaburini vikakufuata vikakuingia katika mwili wako na ikawa ni balaa. Sikiliza. Chukua maji ya bahari. Ukishachukua maji ya bahari, chukua na maji ya mvua yenye kushuka moja kwa moja. Ukishachukua hayo maji, kuna kombe maalumu unaliandika, na baada ya kuliandika lile kombe, nini utafanya? Yale maji yatatumika kwa njia mbili. Namna ya kwanza utakuwa unakunywa, na namna ya pili utakuwa unajipaka usoni na kujipaka mwili mzima. Ni inakuwa na mvuto mkali na inakuwa ni nuru sana kwako. Nuksi zinaondoka, mabalaa yote yanaondoka. Usisahau kubonyeza hicho kialama hapo chekundu ili uweze kupata faida zaidi. Hii ni njia ya kwanza ambayo nimeelekeza, na katika video zinazokuja nitaelekeza njia ya pili ya wewe kujitoa nuksi bila kwenda makaburini. My friend, kama umekalili huyo mganga wako kila kitaka kutoa nuksi mpaka akakuoshe makaburini, imekula kwako. Mambo ni mengi sana. Usisahau kulike na kushare hii video ili watu waweze kupata faida mbalimbali kupitia peji hii. Hii ni peji ya tiba ya maswala ya tiba. Asanteni sana.